Naam, habari za asubuhi mpendwa mtazamaji wa Star TV pote pale unapotuangalia muda na wakati kama huu. Kipindi hewani ndio Tuongee Asubuhi, lakini leo kikikujia tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukizoea. Sababu kuu ni kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao duniani kote Waislamu wanatarajiwa kuungana kutekeleza nguzo hiyo ya nne katika nguzo tano zile za Uislamu. Kwa hiyo tumeandaa kipindi maalum kwa ajili tu ya kuhabarishana, kufahamishana vipi unaweza ukaishi na Ramadhani. Mtozi hapa ni Juma Kasim, lakini kwa na wenyeji wageni wangu hapa Sheikh Hassan Kabeke nitakuwa naye ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna hapa Mwanza, lakini vile vile ni mjumbe wa BAKWATA. Nikiwa na sheikh mwingine hapa Sheikh Abdul Basti Osman kutoka Taasisi ya Islamia. Hao ndio wageni wetu ambao tutakwenda kufahamishana namna ya kuishi na Ramadhan. Naam, karibu Sheikh Abdul Basti.
Asante bwana, nashukuru sana. Asante sana.
Naam, hawa ndio wageni wetu. Labda moja kwa moja Sheikh Kabeke, ungetoa salamu kwanza.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, Sheikh Abdul Basti.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala tamani al-akmalan Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Ayuha al-ahibba, ikhwatu al-mushahidin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpendwa mtazamaji, baada ya maamkizi hayo, lakini pia kumbuka unaweza kuchangia na kuuliza maswali kupitia moja kwa moja katika namba 0620 68 28 na 68. Kupitia namba hiyo basi unaweza kuuliza maswali mashauri kuuliza, basi wakaweza kukufahamisha vipi unatakiwa uishi na Ramadhani. Naam, moja kwa moja basi tuanze na mada yetu Sheikh Kabeke hapa. Kabla ya kwenda mbali zaidi tuiangalie ni nini haswa Ramadhani.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya, siha kama hivi.
Sheikh Osman, Sheikh Abdul Basti, labda kabla ya kuingia katika mada yetu ungezungumzia kidogo nini haswa Ramadhani tangu pale ilipofaradhishwa na mpaka sasa Waislamu tunaitekeleza.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni zungumza maana ya Ramadhan, tuangalie tarehe. Ramadhan hili ni neno miongoni mwa maneno ya Kiarabu.
Naam.
Kabla hatujaliangalia maana yake kimfumo wa miezi, Ramadhani ni mwezi wa tisa. Ni mwezi wa ngapi? Wa tisa katika ile miezi 12.
Tisa.
Katika Uislamu pia kuna miezi 12 kama Allah anavyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atu hurum. Hakika miezi katika hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 ambaye ndio imeandikwa. Ndani ya miezi hiyo 12 ili kuzidisha mapenzi. Ikitokezea tofauti basi tuvumiliane.
Asante sana Sheikh Abdul Basti. Na mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ilikuwa ni Tuongee Asubuhi ambacho leo kwa kikiangalia namna gani au vipi utaishi na Ramadhani. Jina langu mimi hapa mtozi ni Juma Kasim, nikiwa na masheikh wangu hapa Abubakar Abdul Basti Othman kutoka Taasisi ya Islami, lakini vile vile Sheikh Hassan Kabeke kutoka ni yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Sunna na Hadithi za Qur'an hizo kutoka, lakini vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA. Niko na mwenzangu pale Sada Almasi. Sisi hapa hatuna la zaidi. Ijumaa ijayo Mungu akijali, basi inshallah tutaonana tena hapa na tutaweza kujibu baadhi ya zile arafa ambazo zimetufikia ambazo zikupata nafasi kwa siku hii ya leo. Niseme ahsantum, ila liqa.